Janaba ni hali ya mtu kutokwa na manii kishahawa, kimatamanio, imma kwa tendo la ndoa au kwa kufanya masturbation, au mtu kalala anaota lakini yakatoka manii, aambiwa tayari hilo ni janaba. Lakini kuna wakati aweza mtu asitokwe na manii, kisha tukamwambia wewe tayari janaba unalo, sheria imehukumu una janaba wewe. Nani huyo? Ni yule ambaye atagusanisha nyama yake na nyama ya mwanamke. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha iltaqa alkhitanani, zikikutana nyama mbili, nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi, zikikutana, faqad wajaba alghuslu, hapo lishawajibika josho. Na katika hadithi Mtume asema idha jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha wajaba alghusl. Mtu mwanamme akikaa kwenye pande nne za mwanamke, pande nne za mwanamke zipi hizo? Kifo cha mende, mwanamme akakaa pale, ndio pande nne hizo, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Akikaa mtu hapo, thumma jahadaha, kisha akamtaabisha mwenzake. Tufahamu namna ya kutaabisha hapo. Basi Mtume asema ukimtaabisha tu hata kama hayajatoka manii, faqad wajaba alghusl, hapo josho lishafanyaje? Lishawajibika. Kwa hivyo huyu hajatokwa na yale manii, lakini kuna kitu kafanya kisheria cha mwambia hivyo. Kama atapigiwa simu hapo, kuna mtu kafa huku, akaacha pale kati na kati tena, huyo akavaa nguo zake mbio akenda. Ikifika muda wa swala, lakini sikumwaga, akajiliwaza mwenyewe, lakini sikumwaga. Ukumwaga eh? Haya,